Mkurugenzi mtendaji wa Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania CTI, Leodegar Tenga, amefika katika kongani ya viwanda iliyoko Kibaha mkoani Pwani iitwayo Sinotan Industrial Park kushuhudia uwekezaji uliofanyika katika kongano hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, ametoa wito kwa wenye viwanda wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza katika kongani hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza viwanda nchini na kukuza uchumi.
Leo tumetembelea ili jengo la Industrial Park la Kwala ambalo linaitwa Sinotan. Na kwa kusema kweli, kwa maneno machache kabisa nianze kusema kwamba tumefurahia sana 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 kile ambacho tumekiona. Ni eneo kubwa ambalo litasaidia sana uwekezaji. Na jambo ambalo linafurahisha zaidi ni ule jinsi ambavyo inarahisisha uwekezaji. Maana mtu mwenye kiwanda akija hapa anakuja na mashine zake tu basi. Kila kitu anakikuta, anakuta jengo liko tayari, anakuta ofisi ziko tayari, anakuta maji, anakuta umeme, anakuta pia mambo mengine yote ambayo yanahitajika kwa sababu ya kiwanda yapo. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi sana sana kwa wawekezaji wa mradi huu, kwa sababu jambo ambalo wanalifanya ni jambo ambalo kwa kusema kweli kwa vyovyote vile itachangia sana maendeleo ya viwanda nchini. Nitoe wito sasa kwa wenye viwanda wa ndani na nje watumie nafasi hii kuja hapa na kuendeleza viwanda nchini. Tuna na imani kubwa sana kwamba wakitumia nafasi hii watakuwa na fursa nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kwanza itapunguza muda wa wao kufanya matayarisho yote, lakini pili itawapunguzia gharama. Kwa hiyo wenye viwanda, wawekezaji, hata wale ambao hawana viwanda lakini labda watapata tamaa, tunawachagiza ili waje wawekeze hapa ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kupitia hii sekta ya viwanda. Asante sana.
Today we are so grateful the CTI management team, they are here and they have already visited the industrial parks and they are very impressed. We are very happy that CTI also will be working with Sinotan Industrial Park very closely to promote the industries and to enhance the capacity building for the local industries also. And we will be working very closely to go internationally to do promotion and also locally to do big promotion. So together we'll build the nation.
Wana mipango mizuri sana. Ametuelezea dhana nzima ya kuwa na industrial park, na kwa kweli ni kama inafungua macho kwa vitu ambavyo tumekuwa tukivitamani lakini havifanyiki. Tulijaribu kama nchi kuwa na industrial park pale Kibaha, na pamoja na pia zile juhudi ambazo zinafanywa na EPZA, yani ile taasisi ya kuita wawekezaji kuzalisha bidhaa za kupeleka nje. Lakini hapa hao jamaa wa Sinotan kwa kweli wamejipanga vizuri, sehemu ni kubwa. Wametueleza kwamba jumla ya eneo ni ekari 2500, mita za mraba milioni 10 au mita za mraba ni kilomita 10, na kutakuwa na sehemu mbalimbali, viwanda aina mbalimbali, sehemu mbalimbali, na wanaweka mtu anayekuja hapa kuja kuwekeza, mtu ambaye ni mjasiriamali anakuja kuwekeza hapa anakuta kila kitu kiko tayari, na tunadhani hii itachochea kwa kiasi kikubwa kufikia ile hali ya Tanzania ya viwanda, kwa kuwa kila kitu kipo. Kwa hiyo hakuna ucheleweshaji. Nashukuruni sana, asante.
Ukiangalia maandalizi yaliyoandalia hapa, tukiacha infrastructure zilizowekwa na walipoweka eneo hili, kuna reli ya mwendokasi, kuna reli ya kawaida na kuna barabara kubwa zilizojengwa hapa. Kwa kweli hapa itakuwa ni mji wa viwanda. Kutakuwa mahoteli, kutakuwa shule, kutakuwa mahospitali na majengo ya kuishi watakaokuwa na viwanda hapa. Mimi ni mmoja wa watu ambao nina viwanda tuseme vitatu, lakini hasa nikizungumzia kiwanda cha nyama. Nimejenga kule Sinza, nimebanwa na wananchi, hata gari za kuingizia bidhaa ni shida. Ninajenga kiwanda kingine cha kusaga unga wa mahindi na muhogo kule kule Sinza, nimebanwa na wananchi. Kwa kuwa sikuwa na sehemu kama hii, ningekuwa najua ningesema nisubiri nije nijiunge hapa.
Lakini basi kwa kuwa maisha yanaendelea, kama nitaanza viwanda vingine, nadhani mimi nitakuwa mmoja wa wateja wa kwanza kuja kufunga kiwanda changu kingine hapa.